Nini kuhusu hali ilivyo sasa hivi hapa?
No, ni kwa sababu bunge ni ndogo sana kwa baba. Baba is too big for bunge. Ukiangalia gate zote, hii gate imejaa, gate ingine huko juu imejaa, gate ya huku chini yote imejaa, na JKIA imejaa. Baba being a movement, bunge cannot be sufficient for him, kwa sababu hata kupanga queue italeta shida na italeta stampede na tupate casualties wengine, fatalities wengine wenye hatutaki. Ndio tunaambia wananchi, baba being an enigma, sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku, wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Ni kauli kutoka kwa wabunge ambao wamekusanyika hapa na umepata kuwasikia kwamba wanatoa amri, wanajaribu kusema kwamba sasa mwili wa hayati Raila Odinga hautatazamwa hapa na Wakenya ambao wamejitokeza, manake idadi ya Wakenya waliojitokeza ni wengi sana. Kama unavyoona, hili ni lango ambalo hutumika na waheshimiwa kuingia katika majengo ya ubunge, hususan katika bunge la Seneti. Lakini kama unavyoona sasa, Wakenya wamejaa juu ya lango, wote wakitaka kuingia humu ndani, lakini wabunge sasa wanawaelezea tu kwa moyo mkunjufu kudumisha nidhamu, manake sasa shughuli nzima haitafanyika hapa. Kama ulivyo wasikia wabunge hao wanasema kwamba mwili utapotoka makafani ya Lee utaelekezwa moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa, uwanja wa kitaifa kunradhi, wa Kasarani, ambapo Wakenya wote watapata fursa ya kutazama mwili wa hayati Raila Odinga na kutoa heshima zao za mwisho. Kwa hivyo kwa sasa Wakenya wote wanaarifiwa kwamba shughuli haitafanyika tena katika majengo ya bunge kutoka
Kuweza kuwa na viewing ya marehemu Raila Amolo Odinga hapa katika bunge. So naomba Wakenya wote.
Ningependa tukubaliane wote.